Alright, ukisikia dunia imefika mwisho, basi tumefika kwenye zile zama za Isaka na ndugu yake ambayo waliweza kugombania baraka, ambapo mmoja alikwenda kuwinda na baada ya kwenda kuwinda akarudi kumwomba mdogo wake chakula, lakini akawa ameuza ukubwa wake na kadhalika na kadhalika. Basi hii ni story ambayo mpaka sasa ni trending by the way. Leo katika pitapita zangu na kwenye harakati za kiumbea nimeweza kupambana na hii hapa video ya live ya mtumishi Nabii Hannah Mausa ambaye ameweza kutoa malalamiko yake akiwa live pale mtandao wa Facebook kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea mtandaoni ambacho kaka yake Meshack ameweza kudai madai yake ambayo ameweza kuyaweka by the way on public kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kwenye ministry yao. Tumeweza kushuhudia drama nyingi hapo miezi ya nyuma na mwaka jana by the way, lakini mpaka sasa bado drama hizi zinaendelea. Nitakachokifanya mimi ni kukuachia video kamili uweze kusikiliza kile ambacho mtumishi Hannah ameweza kuongea, lakini pia nitakuachia madai ya kaka yake ambayo ye mwenyewe mtumishi Hannah aliweza kuyaposti kwenye peji yake ya Facebook. Madai yao ni kwamba mmoja amepata baraka kutoka kwa wazazi, lakini pia mwingine amepata baraka kutoka kwa Mungu, lakini kumekuwa na majibizano ambayo si mazuri baina yao. So hii hali kidogo inaleta utafaruku kwa waumini ama waamini ambao wanaliamini jina la Yesu kulingana na vita hii inayoendelea baina ya manabii hawa wawili ambao ni kaka na dada, watu wa familia moja, baba moja, mama mmoja. Bado mambo ni moto na kile ambacho kitaendelea kujiri tutakujuza. Salia hapa Alobo Vibes TV, mimi ni Mr 911.
So guys, mu relax, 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 relax. Yes, bado mnaweza mkasema oh, haujawekewa sijui whatever you guys mnasema vya kupakiwa sijui nini, pole pole. Pole pole. Meshaki ni miaka ngapi? Miaka 5 hivi kwenye huduma. 5 6 ngapi? It's over. Kazi yake inaisha. Inaisha, it's done. Tena kuja kuirudilia hapa. Na sio kama tena msikilia wivu. Wivu wa nini? Nilimsupport, I try everything. But Mungu ndo amekuja kuniweka nafasi ambayo nisaidie familia. Hakuna kitu kenye anafanya pale. Hakuna. Kila mtu ambaye anaenda kwa Ukweli Ministry anaangukaga, anarudi nyuma, hakuna kitu ambacho anafanya. Anaokoa wangapi? I don't see. So wazazi cha kufanya ni kunikaribisha kama mtoto wao na sio kunipush na sio kuniwekea machuki just because wanaona kama mimi nikikaribia Misha atafanya nini. Guys, siyamwambia tu Mungu tu, ningali tu na relax. But Mungu ana speed vitu hapo. Mungu anataka kuspeed. Mungu anamleta Pastor Yaya, anaongea mambo nilikuwa nasikiliza nikasema Pastor Yaya vitu alivitoa wapi? Vitu vitu aliongea ongea hivi sijui Misha ni mkosa adabu. Those things are true. Misha ni mkosa adabu, nani ajui? Misha anamtukanaga baba. Tena anamtukana kama yeye, kama anamtukanaga baba kama yeye ndo amemzaa baba. Oh my God. Wanamuogopaga. Mimi tu ndo simuogopagi mfamilia. So that's all they know. I'm different. Dakerena namuogopaga Misha. Baba anamuogopaga. Mama anamuogopaga. Only me in the family. I'm the only one ambaye simuogopagi. Why? Sio kama mimi naweza sana. Sio kama mimi eti kama niko nani, ni Mungu. Ni mafuta ya Mungu ambayo ameweka juu yangu ambayo siwezi nikamuogopa. Manake hakuna. Siwezi nikamuogopa. I'm not too powerful. It's just God, nafasi ambayo ameniweka. Kiroho namshinda, niko juu yake. Sasa ukikuwa kama uko juu lazima yeye ndo ananiogopaga. Na ndio maana nimestuka sana, nasikia ananiongelea. Aniongeleaje? Ananiogopaga. Sija hapa kujitapa wapendwa. Nimestuka. Alipata hiyo nguvu wapi ya kuanza kuniongelea? Sijui 3 3. Hiyo lugha ni ya wapi? Hiyo lugha ni ya madhabahu ya Ukweli Ministry. I don't have to talk much here. Sitaki niongelee hivyo vitu sana. Sitaki. I don't want to talk much. Guys, In spiritual, mambo ya kiroho kuna vitu vingi ambavyo haviko sawa. There is a lot, there is a mess. Manake ni mess mfamilia ya Mausa. Na mabadiliko inabidi itokee. There has to be a change. Hii michezo ambayo inaendelea endelea lazima iishe. Hii michezo hii. Misha inabidi unyenyekee. Na hivi tulishakwambia mara nyingi, you have to relax. Unabidi unyenyekee, inabidi ushuke kabisa. Unajua mimi ni Naziri, right? Tena haina kutumia hapa, ni Misha ambaye naongea na wewe hapa. Whatever, kama utawachi, kama utafanya nini, but naongea kama naongea na Misha. Mimi ni Naziri. Kwa hiyo najua maombi yangu yako aje na Mungu. Whatever I'm gonna say to God, he will do it. Kwa hiyo tulia. Hata kama ungali na zile baraka za wazazi, jua unabarikiwa na wazazi. Mimi sina hiyo baraka ya wazazi. Na sote kama mimi sipendi wazazi wangu, ni wao waliamua kumbariki Misha. Wapendwa katika Kristo, tukisoma Biblia, tukisoma Bible, hii mambo ya family ya wazazi is very strong. Wazazi wakibariki umoja mtoto kwa kusema eti kama wewe uchukue nafasi na kwa vigumu. Misha ile mapawa tupawa tupawa tumoja tumoja kwenye ikono watu ni vile wazazi they are wako kwenye side yake. Sasa mimi wazazi hawako ngambo yangu. Kwa hiyo Mishaki anabeba baraka za wazazi ambazo mimi nazikosa. Mimi baraka ambazo niko nazo ni za Mungu peke yake. Lakini ingekuwa kama eti kama pia niko na ile baraka ya wazazi, Misha ni down. Lakini wazazi wanambariki Misha, wanampenda, sikatai. They love him. They don't love me. They don't. I don't know why. Sijui ni kitu gani. I don't know. Ni hivyo, kuna mmoja sasa anapendeleaga watoto. Kivyangu mimi imetokea hivyo, na ndio maana kukua yangu imekuwa na a lot of challenges. Nime end up single mom, nime end up watoto hivyo, ni kwa sababu malezi ambayo nimelelewa na wazazi. There was no love, there was no advice, there was none of that. Lakini juu wakati wa Mungu, Mungu amesema okay, nyie ni wazazi, mumeshindwa. Mumeshindwa kumshika huyu mtoto. Acha mimi sasa Mungu nijinue. Hallelujah. Waliwapa chance, waliwapa a lot of time. Wajue jinsi watanilea, but they fail me. Na Mungu akasema no, huyu ni mjakazi wangu. Sitakubali atoke hapa duniani hadi ambacho nimemuitia hapa duniani aende kukitimiza. That's why I'm here. Na bado sijati wangapi watu wanasema kuna watu wa kundi ya kweli ndio ubo mwenyewe una comment hapo ubo. Ubo mkaka. Unanifuata kwa inbox. Tulia wewe, hauna nini wewe? Sitatulia, nitaendelea kuongea. Na kwa sababu nimepewa hiyo mamlaka na Bwana, na hakuna mtu yeyote aliyenipa hiyo mamlaka, ni Mungu. So nitaendelea kuongea. Amena. So what I'm trying to say here is tuache hii michezo. Kama nilisemaga huduma ni yangu na ni yangu na hiyo itabadilika. Yes, hamujaona kazi zangu. Nina hizo kazi za kuombea mtu apone mtu. I have that. I have already received that. Lakini guys, muone situation yangu ningali hivi tu. But nina hiyo mamlaka, niko nabii. Muende kumuuliza nyie ambao mna comment mwa vitu wenu. Muende muuliza huyo mtume mimi ni nani? Ananijua mimi ni nani njia ya kiroho. Anaonaga, siwezi nikakataa. Misha na jicho la kiroho, anaonaga. Anajua mimi ni nani. Na nani kwanza mkamuulize kwanza, dada Ana ni nani? Ndo atawaambia vizuri. Mafuta yangu yako juu kushinda mafuta yake ambayo Mungu ameweka. Amen. I'm the chosen one. Na nitaendelea kurepeat this one. Na wazazi wanajua. I don't know how wanajua guys, but my parents know. My parents wanajua kila mtoto yuko aje. They know. They keep secret. Lakini ukiwa mtu muombaji, Mungu anakufunulia kila kitu. Mungu ameshanifunulia mimi ni nani. Najijua kama mimi ni nani. Na nafasi yangu ambayo Mungu ameniweka lazima ianze kufanya kazi. Hata kama itachukua muda. There is a time. Kuna muda tu ambako mtaniona na mimi nasimama madhabahuni, mimi naombea watu.
Hiyo karama Mungu amenipa ya kuponya, ya kutabiri, ni hivi tu niko navyo vyote. Haleluya. Ni hivyo nimebarikiwa na Bwana. Amena. Amen. Ni hivyo but kungali stop. Kungali nani? Na ndio maana mbaki Novemba gisi nimerudi pale kwenye ile madhabahu. Nimesema Mungu niongoze baba, nifunulie kila kitu. Mishaka niona gisi nimekuja. Hapana, huyu mtu Mishaka tuma audio nisha kubiposti. Akasema mama, mama. Sitaki tena dasi tu akuje hapa. Sitaki nani samahani. Nahitaji nasema jina langu ya zamani. Dada ana akuje hapa. Akikuja hapa ataharibisha mambo yote. Ataharibisha kabisa. Lazima niharibishe chochote ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Lazima kiondoke familia ya Mausa. Amena. Na sio familia ya Mausa, kuna wengine wanapotoka. Kuna mama pale ambako yuko miaka ngapi yule mama? Ule mama yuko miaka ngapi pale? Mama wa watu. 6 years. Ni miaka no, alisemaga magonjwa yake ni 6 years. Yeye anaishi pale nyumbani kama miaka 3 hivi yuko pale nyumbani. Miaka 3 I think. 2 ama 3 yule mama. Hadi akaniambia kile siku baki November, ana niombee. Ana niombee. Nikasema ni nini nasumbuliwa na hii tumbo miaka 6 hivi nasumbuliwa na hii tumbo siponi. Mbona mponyeshi watu baba yangu? Wangapi wanapona mimi siyaona. But mimi mafuta yangu ni ya kuponya. Mimi nikiombea unapona na urudi tena kwenye magonjwa. Ndio mafuta ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Haleluya. Sija hapa kujitapa. Najijua mimi ni nani, najua wokovu wangu, niko serious for what I know my calling. Ndio sio nasema kama Kiingereza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nimetaka tu nigusie hiyo wapendwa katika Kristo, sina mengi. Nilitaka tu kumuonya huyo kaka yangu mali ya Bwana. Akae makini sana. Asije kwenda jehanamu. Chambo cha Pastor Yaya. Asije kwenda jehanamu. Anyenyekee. Haleluya. Anyenyekee. Mimi dada yake nimeteuliwa na Bwana kwenye familia ya Mausa na wengine kibao. Wito wangu sio wito mdogo. Hata sasa hivi mnaona ni udogo sana, kujaga tu anaikaa tu hivi. Anaikaa tu hivi, shalom shalom. Shalom ndio vyake tu hivi. Wapendwa, it's just the beginning. Amen. Sija hapa kujitapa. Tuache Mungu tuone, tuachie wakati wa Mungu. Kila kitu kina happen kwa wakati wake. Kila kitu na wakati wake. Kwa hiyo we don't have to force nothing. We don't have to force anything. Amen. Yeah. Kwa hiyo ndo hivyo, hao ndo wafuasi wa Ukweli Ministry hao ambao wana comment maujinga hapo, hao ni wafuasi. Wananifuata sana, wananifuata sana ma inbox, wananiandikia vitu. Hey, guys, kama inawauma sana then mnajua mi kama ni nani, because kitu kama nisingekuwa kitu kwenu hamwezi mkaza kuumia kunifuata huko kuandika andika maujinga. Yes. Lakini mnaguswa, right? Kwa hiyo mjue kama na mimi nina wito. Mjue kama na mimi kunjia ya kiroho mimi siko mchanga. I'm not. I know who I am. Hallelujah. Na kama ukijijua wewe ni nani, finish. Watu wanakuonea kama hujajijua wewe ni nani. Ndio maana mpendwa katika Kristo, kaa sana kwenye maombi, omba Mungu sana, ujitambue wewe ni nani. Munjia, ukijijua wewe ni nani, hakutakuwa tena uonevu waima. Ama eti watu wanakuletea vimaneno unaenda unalialia nini? You stay strong. Nishakuwa very strong spiritual. Kwa gina na nini najaribiwaga, yes. Kujaribiwa ni kitu cha kawaida, but ndo vitaniangusha. Nikose kusimama madhabahuni na nikose kusema kenye nitasema. Nitasema tena kwa ujasiri. Na sijitapi kwa nguvu za Bwana alizoweka ndani yangu. Haleluya. Haleluya. Nitamalizia na kusema kama mali ya Bwana, Mtume Meshaki, heshimu wazazi, najua wanakupenda, waheshimu, lakini nyenyekea. Unanisikia? Nyenyekea. Umeshakataa kuniomba msamaha. Mimi sina kosa na wewe kaka yangu. Sina kosa na wewe. Unakimbilia kwa Pastor Yaya.
Mimi ndo familia, mimi ndo wa damu. Mimi ndo wa damu. Unashindwa unakimbilia kwa Pastor Yaya. Na tena narudilia. Kama ukutengeneza na mimi uko hatarini. Sio kwa ubaya. Uko hatarini tu. Mimi ni naziri, nitarudilia hicho kitu tena. Mimi ni naziri. Na unajua wito wangu. Wewe mwenyewe unausemaga hapo nyumbani. Dada Hana akifanya hivi kweli. Unajisemeshaga huko. Mimi tena nisikia wanakuja kuniambia. That's why I love my dad so much. Baba yangu ananiambiaga vitu vingi sana, a lot. But siwezi kuja tena hapa tena ni muexpose, naweza kusema tena vitu aliniambia, niseme vyote vyote vyote. It's not nice. Hata kuja tena kuniambia. Amena. Kwa hiyo ndio hivyo. Mungu apate kuwabariki. Okay, kama naye ni naziri, si wote tuko banaziri mwetu anyway. Mimi ni naziri, dadangu ni naziri, Dakere ni nabii, mimi ni nabii. Kwa hiyo unabii wangu sio fake. Ambao anasemaga fake fake. But kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kuna kitu ambacho hakiko sawa. Na ambayo wakuja kukitengeneza hicho kitu ni mimi. Ambaye anakuja kuweka hicho kitu sawa ni mimi. So, nyie hata ambao mna comment hapo maujinga ujinga, nyie mko wachanga kiroho, hamjui kitu, hamuelewi kitu, hamjui kitu, mtulie kimya. Hamjui kitu. Mnabebwa bebwa tu. Mimi sibebwi. Siwezi nikabebwa mimi. Amena. Nyie ndo mnabebwa. Tena hata hivi tulishamwambia na Pastor Yaya naye. Pastor Yaya naye huduma yake naye ingali connected na madhabahu ya Ukweli Ministry. I'm repeating this again and again. Aombe Mungu a disconnect. Anabidi a disconnect na madhabahu ya Ukweli. Kuna vitu vingi ambavyo vimepitika njia ya kiroho kwa Pastor Yaya na Ukweli Ministry. So kuna vitu vingi ambavyo wako connect. Na ndio maana nyota yake pia inafifia. Amena, ni mhubiri mzuri sana. Na ana uwepo wa Mungu, lakini wanabania watu wabaya wanabania moja baraka yake, wanaibania somewhere. Inabidi ifunguliwe ili huduma yake iende mataifa, iende everywhere. So but I don't know kama anakiona hicho. Huduma yake inafungwa. Inafungwa. Kwa hiyo kuna watu wana yes, aombe Mungu a disconnect. Vitu vyote ambavyo nao kama alipakwa mafuta. Mimi si walipeleka waniombee. Eti sijui waniombee, nilikataa. Wapenda katika Kristo, vitu vya kiroho. Ameshiriki pale for 3 years. You think anaweza katoka toka bure bure tu, atoke tu bure. Na anajua kiko free. Inabidi amuombe Mungu asome vitabu, a disconnect. Inabidi aombe maombi ya kudisconnect na madhabahu. Madhabahu yote ambayo ameshiriki, a disconnect, a disconnect. There's a big to be disconnect. A disconnect. Bila hivyo, I don't know kama ataleta wangapi kwa Yesu. Amena. Amena. Ndio hayo wapendwa katika Kristo. Mimi sina mengi ya kusema, na pia watu wa kweli mimi simwache kunijaribu, hamtaniweza. Hamtaniweza. Hata huyo shefu wenu, huyo kaka yangu huyo, anajua mimi ni nani. Hamtaniweza. Haleluya, sija hapa kujitapa. Hamtaniweza. Niko chini ya mwamba na mwamba juu yangu. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Ambia adui yangu niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba na mwamba juu yangu. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba na mwamba juu yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nilionewa kwa miaka nyingi. Enough is enough. Ni wakati wa Mungu. Hakuna tena mtu yeyote anaweza kuja kunionea. Hakuna. Nilionewa sana wapendwa. Nilionewa sana. Sana, sana. My life was really bad. Maisha yangu, my childhood was really bad. Simaanishi eti kama mjaa ya vitu. Mimi nimebarikiwa mfamilia kumambo ya pesa nini nini, I'm the first. Magari, manyumba, but kunjia ya kiroho in just human beings. Una magari unajiona like hauna magari.
Una manyumba, unajiona kama una manyumba. Una watoto but you are not able to give your kids love. That was my life. Sasa aliniombea kinamna gani huyo mali ya Bwana? Na eti nikakuwa sawa. Kisawa aje? Nilikuwa mshida. Nimeshiriki pale hata oh my God. Hata mkiangalia hiyo nani yake, muangalie hiyo video yake ambayo aliposti hiyo ku YouTube. Maskini. Pastor yeye anatoa maushuhuda kama niko tu zangu tu hivi, nilikuwa hata sisikii kama anashuhudia nini. Hata mahubiri wapendwa, hata mahubiri bata ubiri humo sasa kwa najua kitu hata manake nothing. Muangalie vile nani vizuri, niko tu zangu tu hivi tu. Yo. Alafu tena aliniombea nikafanya nini? Kuliko sasa hivi aseme sasa dada yangu hivi sasa ndo amekuwa mtu. Dada yangu hivi sasa ndo ame nani? They need to be proud of me, but they are sad. 'Cause kuokoka kwangu kuna kitu ambacho kuna vitu vingi ambavyo nimevunja na vitaendelea kuvunjika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa katika Kristo, I think that's it. Sina mengi ya kusema, Mungu apate kuwabariki. Haleluya. Ndo hayo tu wapendwa, ambao wanasema kama sijui nitakuja kuomba msamaha, sijui nini. Wazazi wangu wameshafika hapa mara hiyo mara tatu kuja kuniomba mimi msamaha. They know I'm not guilty. Wanajua mimi sina makosa yoyote. Whatever I come here and say something is true. Hakuna kitu ambacho nakuja kudanganya. Niliamaga, right? But walinifuata. Na wananiambia eti Ana, msamehe mdogo wako Misha. Mimi namuombea kakangu Misha. I don't hate him. Kenye nataka tu from him atulie, atulie, anyenyekee, hicho tu, na heshimu tu wazazi. But mimi nampenda. Yeah, sina chuki naye, sina chuki na kakaangu. Sina chuki na kakaangu. Na wazazi wangu nao, I don't think wazazi wangu nao wananichukia. Ni hivyo tu wanamuogopaga tu yeye, wakishamuogopa ndo na tena wanampenda yeye kunizidi. Mimi hapo I know. Yeah. Lakini hawanichukie eti kama eti ndo waniambie eti hivi maneno. No, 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 no. Wanampendelea yeye, wanampa yote baraka, wanambless. Yuko na zile baraka za wazazi, yeye yuko nazo. Mi sina. Sina hizo baraka. Niko na baraka za Mungu pekee. Haleluya. Na ukiwa na baraka za Mungu hiyo toshi. Hata ukisoma Biblia sio watoto wote ambao walipendwa na wazazi wao. But walifanya mama kuu. So gisi nasoma maandiko, gisi naweza kuelewa vitu vya Biblia. Wapendwa katika Kristo, hivi vitu ambavyo vinatokea, vilitokea tangu awali, vilikuwaga zamani. Sio kila mtoto alikuwa anapendwa na wazazi. Kuna mmoja watoto walikuwa wanabarikiwa na wazazi wao, wengine walikuwa wabarikiwi. Hivi vitu vimetokea tangu zamani. These things are normal. So what you have to do is just to stand with your God. Mungu wako ndo ataenda kutetea, Mungu wako ndo ataizirisha, Mungu wako ndo the one you pray. Ukitembea tu vizuri na Mungu, if you obey God, finish. Usi stress out. No, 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 no. Just obey God. Atakupigania in any situation. Ndo mimi Mungu wangu ananipigania in any situation. Hallelujah. Yeah, ndo hayo tu, sina mengi ya kusema. Shalom, shalom.